Kajiado wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kiwango cha chini cha wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 10 katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa madarasa manane yaliyojengwa kupitia fedha za NGCDF katika shule ya msingi ya Kiserian, viongozi hao wamesema ucheleweshaji wa mgao wa fedha za elimu, ukosefu wa uwajibikaji na mfumo dhaifu wa upangaji vimechangia idadi hiyo finyu. Aidha, wazazi wametaja umbali wa shule walizoitwa wanao pamoja na ukosefu wa karo kuwa changamoto kuu.
Sikuwe na mambo ya kusumbua wazazi. Kama wanataka transition, watoto waende kwa shule, wafanye hesabu ya watoto wakiwa kwa shule. Hakuna mzazi amekataa kupeleka. Lakini kwa sababu gani hawaendi? Wanaitishwa pesa kwa sababu hakuna capitation kwa shule, na hata kama ni zile pesa ambazo wanaambia wazazi walipe, wazazi wengi wamelemewa. So yangu ni kusema Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition. William Ruto tafadhali, hata kama hujafanya kazi, fanya tu moja, wacha watoto wasome.
Nataka kuambia serikali, it is your responsibility, not the responsibility of the parents. It is for you to make sure that children, students report to school and you send capitation to school. So tunataka kuambia rais, hii jambo imepita waziri, imepita ministry. Tunataka kusema ya kwamba wawache kuweka testing katika mambo ya education.
Bet mimi mtoto wangu amefanya nastahili kuingia tena. Sina hata shilingi ya kumuingiza kwa shule. Hata result sijachukua. Juu hata sasa nitachukua nifanye naye nini? Nilimwambia Januari, by February Mungu akinisaidia ataingia, lakini sasa hivi February ndio tunaingia. Fona sina, ako tu kwa nyumba. Hata
Mrefu sana. Kwa hivyo nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie, ama hata kama hataenda national, aingie hata kama ni hapa day, na Mungu atawabariki.
Naam,